بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulimaliza masala ya 120 119. Leo insha Allah taala tutaanza masala ya 120 katika ahkam aljanaiz cha al-allama al-fahama muhaddith al-asr Abu Abd al-Rahman Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah taala rahmatan wasi'a. Anasema rahimahullah taala: ويجوز رفع اليدين في الدعاء لها. ويجوز رفع اليدين, na inafaa kuinua mikono miwili, fi du'a laha, katika kuwaombea waliopo makaburini. Dhamiri huenda yarejea katika al-maqbara. Wayajuzu raf'u al-yadaini fi du'a laha, na inafaa kuinua mikono miwili wakati wa kuomba dua makaburini, katika zile sehemu ambazo inafaa kuinua mikono wakati wa kuomba dua. Na tulisema si kila sehemu ya dua huinua mikono. Kuna sehemu za dua sunna ni kuto kuinua mikono, na ziko sehemu za dua sunna ni kuinua mikono. Lihadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwa ushahidi wa hadithi ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesema: kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata lailatin, alitoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama usiku mmoja. Fa arsaltu Barira, nikamtuma Barira radhiyallahu anha, fi atharihi, punde tu baada ya kuondoka kwake, litandhura aina dhahaba, ili amtazame wapi anaelekea, ili atazame mtume ameelekea wapi. Ili linaashiria wivu wake radhiyallahu ta'ala anha kwa mume wake, na wivu wanasema ndiyo mapenzi. Qalat, anasema Aisha, fasalaka nahwa Baqi'i al-Gharqadi, akawa ameelekea upande wa Baqi'i iliyojaa migharqadi, Baqi'i al-Gharqad. Kwa maana Barira alimletea taarifa hii kwamba nimemuona mtume anaelekea Baqi'i, hajaingia katika moja ya nyumba zake, la bali ameelekea Baqi'i. Wivu wa mama Aisha radhiallahu anha, bali wivu wa wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na wivu wote takriban. Na mahala si mahala pake kutaja habari hizo, lakini ziko hadithi. Fawaqafa fi adna al-baqi'i, akakaa akasimama mtume sallallahu alaihi wasallam fi adna al-baqi'i, mwishoni mwa makaburi ya Baqi'i. Thumma rafa'a yadayhi, kisha akaonekana akainua mikono yake, thumma nsarafa, kisha akageuka alayhi salatu wassalam. Faraja'at ilayya Barira, akanirejea Barira, akarudi kwangu Barira. Alikuwa ni mtumishi wake radhiallahu ta'ala anha Barira. Fa akhbaratni, akanipasha habari kwamba Rasul alayhi salatu wassalam nimemuona ameelekea Baqi'i. Kufika Baqi'i akasimama adna al-Baqi'i, yani mwishoni mwa Baqi'i, sehemu ya chini ya Baqi'i.
Katika taraf, katika ncha ya maeneo ya makaburi, yani pembezoni mwake. Falamma, anasema fa akhbaratni, akanipasha habari Barira. Falamma asbahtu sa'altuhu, falamma asbahtu sa'alathu. Hapo sawa sa'altuhu, sukuni iko katika lam, kwenu iko katika nini? Katika ta. Yake katika lamu itakuwa ni mujarrab. Falamma asbahtu sa'altuhu faqultu ya Rasul Allah, nilimuuliza nilipopambaukiwa na asubuhi, nikamuuliza nikasema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, aina kharajta al-laila, usiku ule ulielekea wapi? Na anajua jawabu. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, bu'ithtu ila ahli al-baqi'i, bu'ithtu ila ahli al-baqi'i, nilitumwa kuwaendea watu wa Baqi'i, yani maiti waliokuwepo Baqi'i, liusalli alaihim, kwa lengo la kuombea dua. Aliyemtuma ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu Ahmad wa huwa fi al-Muwatta wa anhu an-Nasa'i binahwihi, lakin laysa fihi raf'u al-yadayn. Katika Sunan an-Nasa'i hakuna suala la kuinua mikono wakati wa kuomba dua katika sanadi, katika riwaya yake. Wa isnaduhu hasan, na sanadi yake ni hasan. وقد ثبت رفع اليدين في قصة أخرى لعائشة، na suala la kuinua mikono miwili limethibiti katika kisa chingine cha Aisha radhiyallahu ta'ala anha, taqaddamat, kimeshatangulia katika masala 119. Kwa mahali shahidi katika hiyo hadith, thumma rafa'a yadayhi, kisha akainua mikono yake akiomba dua kuombea watu wa Baqi' al-Gharqad. Yamekwisha masala. Naam. Masala 121 anasema rahimahullah, walakinahu la yastaqbilu alqubura hina ad-du'a laha, lakini yeye huyo la yastaqbilu alqubura, hatakikani ayatazame makaburi. Huyo ambaye anakwenda kuomba dua makaburini asiyaelekee makaburi. Walakinahu, lakini yeye huyo la yastaqbilu alqubura, asiyaelekee makaburi, hina ad-du'a ilaha, wakati wa kuombea dua asielekee makaburi. Bali alka'bata, bali aelekee Kaaba, aelekee Kaaba. Kwa nini? Anasema rahimahullah, linahihi sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ya kule kukataza kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam ani salati ila alqubur, kukataza kutokamana na kusali kuelekea makaburi. Hoja iko wapi? Atatoa hoja hapo rahimahullah kwamba hii ni dua, hii sio sala. Mtume akakataza kusali kuelekea makaburi, la tusallu ila alqubur. Huku ni kuomba dua. Vipi hapa? Anasema linahyihi sallallahu alayhi wasallam ani salati ila alqubur, kwa sababu ya kule kukataza kwake Rasuli alayhi salatu wassalam kutokamana na kusali kuelekea makaburi, kama sayati, kama ambavyo litakuja hilo. Waddu'a mukhu salati wa lubbuha, na dua mukhu salati ndiyo bongo ya sala, wa lubbuha, na kiini chake. Sala kiini chake mama dua. Sehemu kubwa katika sala ni dua, ya imma iwe ni dua mas'ala au iwe ni dua ibada, sababu dua ziko aina mbili kama wanavyotuambia watu wa tauhid. Anasema walakinahu la yastaqbilu alqubura hina ad-du'a laha bal al-ka'bata linahyihi sallallahu alayhi wa sallam an as-salah ila al-qubur kama sayati. Wad-du'a mukhu as-salah, na dua ni bongo ya sala, walubuha, na kiini chake, kama huwa ma'rufun, Kama ambavyo kwamba hili hueleweka kwamba ibada unayofanya basi mara nyingi ibada zinakuwa na dua. Ukichukua sala kuna dua, kuna dua katika qiyam, kuna dua katika arrukuu, rabbi subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Kwa wale waliosema waweza kuomba dua kadhalika, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Kana yata'awwalu alquran, hadith Aisha fi al-Bukhari wa Muslim. Kadhalika sami'a Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. هنا دعاء عبادة. الله أكبر سجدة، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، يا رب اغفر لي وارحمني وارزقني وعافني واعف عني. Katika sijda dua mas'ala. Kwa dua sala yote imekabiliwa na dua, imma iwe ni dua ibada au iwe ni dua mas'ala. Kwa hiyo dua ni lubu sala dhahir. Kwa hiyo ikiwa umekatazwa usisali kulielekea kaburi na sala imetawaliwa sana na dua, basi kadhalika dua usizielekeze katika makaburi. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika anasema sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada. Ama hadithi iliyokuja ad-du'a mukhu al-ibada, hadithi hiyo ni dhaif. Hadithi sahihi ad-du'a huwa al-ibada, kama hivi tulivyoona. Anasema waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. وهذا يدل على الحصر ونسمع علماء. ثم قرأ كشاك صوم آية وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، na akasema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Ghafir aya 60. أخرجه ابن المبارك في الزهد والبخاري في الأدب المفرد وأبو داود والترمذي وابن ماجه وابن حبان والحاكم وابن منده في التوحيد وأحمد، وقال الحاكم صحيح الإسناد ووافقه الذهبي وهو كما قال. أما حديث أنس الدعاء مخ العبادة ضعيف، ضعيف، الدعاء مخ العبادة ضعيف. وقال الترمذي، نعم سيما الإمام الترمذي، حديث حسن صحيح. وقال الحافظ في الفتح إسناده حسن. ورواه أبو يعلى من حديث البراء ابن عازب كما في الجامع الصغير. قلت وليس هو في مطبوعة المسند لأبي يعلى، فلعله في رواية الأصبهانيين. Haipo katika musnad wa Abu Ya'la al-Mawsili, huenda hiyo ikawa katika riwaya watu wa Asbahan, watu wa Asbahan al-Asbahaniyin. Warawahu min hadithihi, na Asbahani iko Persia. Warawahu min hadithihi al-Khatib fi tarikhihi, amepokea hadithi yake al-Khatib al-Baghdadi katika tarikh Baghdad. Wa fi al-bab an Anas ibn Malik marfu'an bilafzi, na katika masala haya ipo hadithi kutoka kwa Anas ameirufaisha katika lafzi yake, ad-du'a mukhu al-ibada, dua ndiyo bongo ya ibada. Akhrajahu at-Tirmidhi, ametaja al-Imam at-Tirmidhi wa qala, na akasema hadithun gharibun min hadha al-wajhi la na'rifuhu, ni hadithi ngeni katika wajhi huu, la na'rifuhu, hatuifahamu hii, illa min hadithi Ibn Lahi'a, isipokuwa katika hadithi ya Ibn Lahi'a, Abdullah ibn Lahi'a. Qult, nimesema na msemaji na al-Allama al-Albani rahimahullah, wa huwa dha'ifun li su'i hifdhihi, Ibn Lahi'a ni dhaif katika upande wa ubovu wa hifdhi yake. Fayustashhadu bihi, kufanyiwa istishhad, illa ma kana min riwayat ahad al-abadilati anhu, isipokuwa hadithi iliyotokamana na mapokezi ya mmoja katika maabdullahi waliopokea kutoka kwake. Fayuhtaju bihi hinaidhin, hapo kujengewa hoja hadithi yake, haichukuliwi kuwa ni istishhadan, bal yuhtaju bihi ihtijajan. Walaysa hadha minha, na hii si katika hizo ambazo zimepokelewa kwake kutoka kwa mmoja wa Abdullah, lakini maanahu sahih, Lakini maana ya hii hadithi ni sahihi, maana yake hii hadithi ni sahihi bidalili hadithi an-Nu'man, kwa ushahidi wa hadithi an-Nu'man. Qala at-Tibi fi sharhihi, anasema al-Imam at-Tibi katika sharhi yake, ata bidhamiri al-fasli wal-khabari al-mu'arraf bil-lam huwa al-ibada liyadulla ala al-hasri. Ata bidhamiri al-fasli wal-khabari al-mu'arraf bil-lam, ameleta dhamiri ya fasl na habari yake ikawa ni muarraf kwa alif na lam. Al-ibada, ad-du'a huwa al-ibada, dhamir al-fasl huwa, wal-khabar al-mu'arraf bil-lam al-ibada, dua ndiyo ibada. Liyadulla ala al-hasri, ili ajulishe juu ya kulidhibiti jambo kwamba hakuna ibada isipokuwa ni dua. Wa anna al-ibadata laysat ghayra ad-du'a, na kwamba ibada si nyingine zaidi ya dua, ibada si nyingine zaidi ya dua, ndiyo maana yake. Waqala ghayruhu, na amesema mwingine kinyume na al-Imam Tibi, al-maana huwa min a'zami al-ibada, maana yake dua ni katika ibada kubwa mno. Fahuwa ka khabari, itakuwa ilivyo ni sawa sawa na ile hadith, khabari kwa maana ya hadith. Fahuwa ka khabari, hivyo huwa sawa na ile hadithi isemayo alhajju Arafa, hija ni Arafa, ay ruknuhu al-akbar, kwa maana ya nguzo yake kubwa haj ni kusimama Arafa. Wa ila haina maana kwamba kulala Muzdalifa, Mina, ramyul jamarat, tawafu kadha, haya haingii katika haj, la, hayo pia ni katika haj, lakini ar-ruknu al-akbar, nguzo kubwa ya haj, alwuqufu bi Arafa, kusimama katika viunga vya Arafa. Imeitwa kusimama taghliban, wa ila anaweza akakaa mtu katika viwanja vya Arafa na akawa ameipata Arafa. Wadhālika lidalalatihi ala anna fa'ilahu yuqbilu biwajhihi ila Allah. Wadhālika, na hilo la kuwa dua ni kiungo kikubwa katika ibada, lidalalatihi ni kule kujulisha kwake, ala anna fa'ilahu, juu ya kwamba mtendaji wake, mtendaji wa dua, yuqbilu biwajhihi ila Allah, anaelekea kwa uso wake, anauelekeza uso wake kwa Allah, mu'ridan amma siwah, akiwa amevipuuzia vingine kinyume na yeye Allah. Kwa hiyo anaelekeza uso wake kwa Allah. Waman yuslim wajhahu ila Allah, na yeyote atakayeusalimisha uso wake kwa Allah, akaelekea kule anapoelekea wakati wa sala, akausalimisha uso wake. Umetajwa uso, lakini hukusudiwa vyote, moyo akauelekeza, kadhalika viungo vyake akavielekeza sehemu ile ambayo akisali anaelekea kule. Wanasema ahlul ilm, wanasema anna fa'ilahu yuqbilu biwajhihi ila Allah, kwa kuwa mfanyaji wa dua anauelekeza uso wake kwa Allah, mu'ridan amma siwa, akiwa amevipa mongo vyote kinyume na Allah. Kwa nini anafanya haya? Li'annahu ma'murun bih, kwa sababu yeye huyu mja ameamrishwa kuyafanya hayo, ajielekeze kwa Allah kwa mwili wake wote, ukiwemo uso, na umetajwa uso katika Qur'an, waman yuslim wajhahu ila Allah, na atakayeusalimisha uso wake kwa Allah, akauelekeza uso wake kwa Allah, atafanya nini huyo? Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, ameshika kishiko madhubuti kabisa. Wa fi'lu al-ma'muri ibada, na kutenda ambalo umeamrishwa ni ibada, na katika ambayo tumeamrishwa ni kuomba dua. Kwa hiyo dua ni ibada. Kwa hiyo kama ambavyo imekatazwa usielekee makaburi wakati wa swala, kadhalika usilielekee kaburi wakati wa kuomba dua. Wasammahu ibadatan, na dua imeitwa ibada, liyakhda'a ad-da'i wa yudhhira dhillatahu. Liyakhda'a ad-da'i, ili anyenyekee yule muombaji, awe na unyenyekevu, wa yudhhira dhillatahu, na adhihirishe ule udhalili wake, wa maskanatahu, na haja yake, waftiqarahu, na maana moja maskana iftiqar bimaana wayudhhira dhillatahu wa maskanatahu wa hajatahu waftiqarahu wa ihtiyajahu.
Kuelekea kwa Allah. Na watakikana mtu anapoomba dua uombe unaonekana kwamba wewe una shida. Yani ukisema wayudhhira dhillatahu, adhihirishe idhilali yake, kule kujidhalilisha kwake kwa Mola wake. Yani usimuombe Allah kama muomba mtu nipe hela. Mwambie Allah rabbi zidni ilma. Dhihirisha ile dhilla wal maskana wal iftiqar. Ya Allah, ya Allah. Mtu ako nao huyu ananyenyekea kwa Mola wake, ananyenyekea. Wanasema alitoka bedui huko anakwenda kwa mtawala, kwa mfalme, kwenda kumuomba mali. Kufika mfalme yuko msikitini, kaja na shida zake, amwone mfalme amtatulie. Anamwona mfalme yuko msikitini, anaomba, ananyenyekea. Huyu mimi ndo nimekuja nimuombe, yeye mwenyewe kumbe ana matatizo yake, yeye mwenyewe pia ana shida zake, anaomba. Basi mimi pia nitakwenda kumuomba huyu huyu anayemuomba huyu, nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Alipomuona kwamba amedhalilika katika maombi, ndo huyu, yani mbona mwenyewe ana shida, ni ile hali kwamba wamuomba nani? Anamuomba Allah. Basi ukimuomba Allah dhihirisha dhilla wal maskana wal iftiqar wal ihtiyaj. Idhil ibadatu dhullun wa khudu'un wa maskana, kwani ibada ni kudhalilika, wa khudu'un na kunyenyekea, wa maskana na kudhihirisha ufakiri wako. Dhakarahu al-Munawi fi al-Fayd, ameyataja haya al-Imam Abdul Rauf al-Munawi rahimahullah katika Fayd al-Qadir. Qultu, nimesema, msemaji na al-Allama al-Albani, fa idha kana ad-du'a min a'zami al-ibada, itakapokuwa dua ndiyo ibada kubwa mno, fakaifa yatawajjahu bihi ila ghairi aljihati allati umira biistiqbaliha fi as-salah. Umira sawa sawa. Fa idha kana ad-du'a min a'zami al-ibada fakaifa yatawajjahu bihi, vipi aielekeze ibada yake hiyo, ila ghairi aljihati allati umira biistiqbaliha, upande usiokuwa upande alioamrishwa au uelekee, fi salati, wakati wa kuswali. Inakuwaje hilo? Walidhalika kana min almuqarrari inda alulama almuhaqqiqina annahu, walidhalika, na kwa ajili ya hilo, kana min almuqarrari inda alulama, limekuwa miongoni mwa yale yaliyopitishwa na wanawazuoni almuhaqqiqina, wanawazuoni wa hakiki, annahu, kwamba hali na shani jinsi ilivyo, la yustaqbalu bidduai illa ma yustaqbalu bisalah, haifai kuelekea upande katika wakati wa kuomba dua zaidi ya ule upande ambao kwamba utauelekea wakati wa kuswali. Haya yamepitishwa na ahlul ilm almuhaqqiqun. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala katika Iqtida as-Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashab al-Jahim, ukurasa wa 175, anasema wa hadha aslun mustamirun, na hii ni asili endelevu, annahu la yustahabbu liddai, kwamba haishauriwi wala haipendekezwi kwa mtu muombaji, ayastakbila, kwamba aelekee wakati wa kuomba kwake, illa ma yustahabu an yusallia ilayhi, ila pale ambapo kwamba anapendekezwa yeye kusali kuelekea upande huo, basi kadhalika dua yake. Ala tara, hivi kwani wewe huoni, anna ar-rajula lamma nuhiya ani salati ila jihati al-mashriqi, alipokatazwa kusali kuelekea upande wa mashariki, wa ghairiha, na pande nyinginezo, fa innahu yunha an yataharra istiqbalaha waqta ad-du'ai, huoni hilo kwamba kama mtu atakatazwa asielekee wakati wa kusali kuelekea mashriq au maghrib, fa innahu yunha, bas kadhalika huyo anakatazwa an yataharra istiqbalaha waqta ad-du'a, asipupie kuelekea Upande huo wa mashariki au upande nyingine wakati wa dua, hulioni hilo? Yani ikiwa amekatazwa asisali kuelekea huko, huoni kwamba pia amekatazwa asiombe dua kuelekea huko? Jawab, naam, naam. Anasema rahimahullah, nani huyo? Al-Harrani Ibn Taymiyyah rahimahullah. ومن الناس من يتحرى وقت دعائه استقبال الجهة التي يكون فيها الرجل الصالح. ومن الناس، نواكم miongoni mwa watu, man yataharra waqta du'aihi, ambao wanapupia wakati wa kutaka kwao kuomba dua, istiqbal aljihati allati, kuelekea upande ambao yakunu fiha ar-rajulu salih, hupatikana huko mtu mwema. Yani huo upande kuna kaburi la mtu mwema, kwa hiyo anaomba dua kuelekea upande ambao lipo kaburi la alwaliyul fulani, alqutbul fulani, wakizingatia kwamba hilo kaburi la huyo sharif babul Mustafa, ndio mlango wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa wasilatun tuqda biha alhajat, na ndio njia ambayo matatizo yao hutatuliwa, lazima waelekee huko. Huoni hilo? Naam, hili lipo. Kutoka watu wakaenda kwenye makaburi ya Kisutu ya masharifu, wakaenda wakaomba dua. Sawaun kanat fil mashriq au ghairihi, mamoja mtu huyo mwema na kaburi lake awe yupo katika upande wa mashariki au upande mwingine, au upande huo uwe ni wa mashariki au upande mwingine. Wa hadha dalalun bayin, na huu ni upotevu wa wazi, wa sharrun wadih, na shari iliyo wazi. Kama anna ba'd an-nas yamtani'u min istidbari al-jihati allati fiha ba'd as-salihin, kama anna ba'd an-nas, kama vile ambavyo wako baadhi ya watu, yamtani'u min istidbari, wanakataa kuupa mgongo aljihati allati, ule upande ambao fiha baadhi salihin, upande huo wako baadhi ya waja wema, wako baadhi ya watu, yamtani min istidbari aljihati allati, kuupa mgongo ule upande ambao fiha baadhi salihin, katika upande huo wako baadhi ya waja wema, yani makaburi ya waja wema. Kadhalika baadhi ya vituko vya haji, baadhi ya vituko vya haji hasa vinaonekana kwa wale Wahindi, anapotaka kutoka kwenye Baitullah al-Haram, labda aende zake kwenye kupumzika au kulala huko, hatoki akaipa al-Kaaba mgongo. Unaona anatoka kinyume nyume mpaka anafika mlangoni, anatoka kinyume nyume. Kwa nini? Anaona kwamba haramu kuipa Kaaba, Baitullah al-Haram, al-Kaaba al-Musharrafa, kuipa mgongo wake. Anatoka kinyume nyume mpaka afike mlangoni. Kwa hiyo akimgonga mtu huko hajali, yeye atoka kinyume nyume kwa sababu hataki kuipa mgongo al-Kaaba. Haya katika vituko vya haji. Bali nimemuona mimi kwa macho yangu mtu anasali kuelekea kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yale ambayo atazungumzwa huku na Sheikh kwamba wanaonelea kwamba yani kuna mwema kumzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Kwa mtu anasali anaelekea kaburi la Mtume. Ikiwa kwa watu huko waliko si Makka wala si Madina, yeye anaomba dua kuelekea kwenye kaburi la alwali alfulani, basi yawezekana zaidi kwamba wakifika mbele Madina wakiomba dua waelekee kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wengine kusali kabisa na sala elekea katika kaburi, ya imma hajui kwamba kibla kiko wapi, Allahu a'lam, lakini ameonekana. Na kuna vituko vingi haji katika masaili kama haya. Mtu aweza akakaa akaandika kitabu vituko vya haji, akaorodhesha moja baada ya kingine. Mwingine watu wanakwenda Arafa, yeye asema nimechoka, niacheni nipumzike, akapumzika kwenye hema huko. Hii ndio nguzo kuu ya haji. Bana, nimechoka, chokelea mbali, nendeni mtanikuta. Au mwambiaje mtu huyo?
Anasema wa sharrun wadih kama anna ba'd an-nas yamtani'u min istidbar al-jihati allati fiha ba'd as-salihin wa huwa yastadbiru al-jihata allati fiha baytullah. Cha ajabu hiki kwamba hataki yeye kuupa mgongo upande ambao wapo baadhi ya waja wema, lakini yuko tayari kuupa mgongo upande ambao fiha baitullah, katika upande huo iko nyumba ya Allah, wa qabru rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bali lipo kaburi la bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwake yeye bora aupe mgongo upande wa kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini asiupe mgongo upande ambao kuna kaburi la alwali alfulani. Kwa maana kwake yeye mtume si lolote kitu mbele ya nani? Mbele ya shekhe wake. Mtume kwake yeye si lolote kitu. Na haya yapo katika lisanul hal. Lisanul hal inasema hivyo. Mtu anamwambia mtume akakataza, akwambiaje? Shekhe wangu anasema 1 2 3 4. Mtume akakataza, anasema shekhe wangu akasema 1 2 3 4. Sasa mtume na shekhe wako sema huwezi kufika kwa mtume kama hujapita kwa shekhe. Kwa hiyo kwake yeye shekhe zaidi kuliko Rasuli alayhi salatu wassalam. Leo kuambia siku moja tunazika pale makaburi ya Kisutu, maiti ilikuwa ina mzozo. Maiti mwenyewe alikuwa ni mkereketwa wa Shadhilia, tariqatu Shadhilia, vijana wake masalafi. Ikatokea kwamba vutana vutana, mwisho kuswaliwa akaswaliwa Shadhili, lakini makaburini kule masheikh wa salafi wakasimamia. Kwa hiyo wanazuiliwa zuiliwa, bado wanafanya nyiradi zao zile, wanaimba imba, haijulikani wanasema maneno gani. Wanasema kama vile Qur'ani inavyosomwa kwamba mtu amehifadhi, lakini kahifadhi nyiradi ambazo hazitambuliki maana yake. Barabara. Mwisho akazuiliwa. Sheikh wao mkubwa alikuwa akiwaongoza pale, akasema kama sisi tumekosea katika hili, Abul Hasan Ash-Shadhili atatuhukumu. Abul Hasan Ash-Shadhili anayenasibishiwa tariqatu Shadhilia atatuhukumu. Kufuru sio kufuru? Kufuru. Abul Hasan Ash-Shadhili ni mayit karne na makarne, au hukumu ulimwengu. Ndio yale tuliyosoma katika baadhi ya vitabu, fi baadhi kutubi sufia al-ghula, wanasemaje? Inna al-arba'ata al-aqhah yajtami'una marratan fil 'am wa yudabbiruna umur al-khalaiq al-Badawi wa shuraka. Kufuru sio kufuru? Ndio haya tumesikia kwa huyu bwana, haya tumeyasoma kwenye vitabu, haya tumemsikia kabisa akiwa anathibitisha kwamba Abul Hasan Shadhili ana uwezo wa tadbir, kuendesha mambo. Kwenye vitabu vyao wanasema kuna vingunge vikuu vinne, al-arba'at al-aqhah, kukusanyika mara moja kwa mwaka, wanapangilia mambo ya walimwengu. Nani nani? Al-Badawi kwanza ni Al-Badawi na wenzake kina Ahmad Rifai na wengineo, wanakusanyika mara moja kwa mwaka, wanapangilia mambo ya mwaka mzima. Hawakutani tena mpaka mwaka upinduke, mwaka mwingine unakutana tena. Vipi leo? Tetemeko la dakika 4 2 3 4 tulipeleke. Kwa tetemeko lililopita juzi kati hapa, nasikia watu wakarukaruka hapa, alhamdulillah, Allah salama. Nani kalipangilia? Al-Badawi. Hayupo kabisa huyo. Kwa hiyo Badawi na wenzake wana uwezo wa kuendesha mambo. Ni kweli hayo? Naam, tumemsikia Sheikh wa Kishadhili akisema Abul Hasan Shadhili atatuhukumu. Ina maana kwamba Abul Hasan Shadhili anafanya tadbir, ila hali kwenye Qur'ani Allah anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaulize makafiri wa Makka, waman yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah. Waulize Muhammad kina Abu Jahl na kina Umayya bin Khalaf na kina Uqba, nani anayeendesha mambo? Watasema ni Allah. Kwa makafiri wa Makka wamewazidi baadhi ya wanaojiita Waislamu leo hii, bali baadhi ya wanaojiita Waislamu leo hii kufuru zao zimekuwa kubwa kuliko kufuru za makafiri wa Kikuraishi. Dhahir.
Anasema rahimahullah, wa huwa yastadbiru aljihata allati fiha baitullah, na yeye akawa yuko tayari kuupa mgongo ule upande ambao ndani yake ipo nyumba ya Allah, wa qabru rasulillah, bali na kaburi la mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa kullu hadhihi al-ashya min al-bid'a, na mambo yote haya ni katika mambo ya bid'a, allati tudari'u dina an-nasara, ambayo yanafanana kabisa na dini ya manasara wa Kristo. Haya maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah. Anasema al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala, wa dhakara qabla dhalika bisuturin, na ametaja kabla ya hayo kwa mistari kadhaa, anil Imam Ahmad, kutoka kwa al-Imam Ahmad wa ashabi Malik, na wafuasi wa al-Imam Malik al-Asbahi, anna al-mashru'a, ya kwamba lile ambalo lipo kisharia, istiqbalu al-qiblati bid-du'a, ni kuelekea qibla wakati wa kuomba dua, hatta inda qabri nabii, hata katika kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam, baada salami alayhi, baada ya kumsalimia. Haya ndio ambayo yamepitishwa na Imam Ahmad na wafuasi wa Imam Malik rahmatullahi alayhim. Lakini kadhalika wa huwa madhhabu Shafi'iyyah aidha, lakini pia haya ni madhehebu ya Imam Shafi'i. Qala an-Nawawi ash-Shafi'i, anasema al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i, wa huwa madhhabu ash-Shafi'iyyah aidha, na pia ni madhehebu ya Mashafi'i. Faqala an-Nawawi fi al-Majmu', amesema al-Imam an-Nawawi katika al-Majmu' jilid wa 5 kurasa 311, anasemaje? وقال الإمام أبو الحسن، نعم سيما إمام أبو الحسن محمد ابن مرزوق الزعفراني، محمد ابن مرزوق الزعفراني، نعم ابنه. وكان من الفقهاء المحققين، na alikuwa ni miongoni mwa wanawazuoni wa hakiki. Amefariki mwaka 517, mwanawazuoni wa karne ya 6 huyo, na ametaja tarjama yake na al-Imam Adh-Dhahabi Shafi'i katika Tadhkiratul Huffaz. Anasema wa kana min al-fuqaha al-muhaqqiqin fi kitabihi fi al-janaiz, katika kitabu chake katika mlango wa janaiz amesemaje Abu al-Hasan? Anasema wala yastalimu al-qabra biyadihi, wala asilishike kaburi kwa mkono wake, wala yukabbiluhu, wala asilipige busu. Qala, amesema rahimahullah, wa ala hadha madat sunna, na juu ya msingi huu ndivyo sunna ilivyokuwa ikienda. Qala, anasema wastilamu alquburi, na kushika makaburi, wa takbiluha, na kuyapiga mabusu, alladhi yaf'aluhu alawam, mambo ambayo hufanywa na watu wa kawaida, al'an, leo hii, na wengi wao ni mashia. Mashia wanapenda kubusu makaburi ya maayatola wao, maayatola wanapenda kubusu makaburi ya maayatola wao. Nani yule Khomeini wanamuita ayatullah, eti ni aya ya Allah. Ulama wanasema Allah akawakengeusha midomo yao, badala ya kusema ayatullah wanasema ayatola. Kwa hiyo sio aya tu, ni ayatola. Wastilamu alquburi wa takbiluha, na kuyashika makaburi na kuyabusu, alladhi yaf'aluhu alawamu al'an, jambo ambalo hufanywa na baadhi ya wasiojijua watu wa kawaida leo hii, min almubtadaati almunkarati shar'a, ni miongoni mwa mambo ya bid'a yasiyofaa kisharia. Yambaghi tajannubu fi'lihi, yatakikana kujiepusha na tendo hilo. Wayunha fa'iluhu, na akatazwa mfanyaji wa mambo hayo. Kuna makaburini akashika makaburi akabusu, atakiwa akatazwe, anafanya bid'a katika dini. Halikufanywa hilo na wema waliotangulia. Qala, amesema faman qasada assalama ala mayitin, basi yeyote atakayekuwa amekusudia kumsalimia mayit, sallama alayhi, amsalimie, min qibali wajhihi, katika upande wa uso wake.
Yani kaburi ni hili, nenda ule upande kwamba uso wake uko hapa, mwelekee katika upande wake wa uso, msalimie. Wa idha arada ad-du'a, na anapotaka kuomba dua, kuombea watu wa makaburini, tahawala an mawdi'ihi, ajikengeushe kutoka katika mahala hapo alipokaa, ajikengeushe, aelekee wapi? Aelekee qibla. Wastaqbala alqibla, na aelekee qibla. Haya maneno ya nani? Abu al-Hasan Muhammad ibn Marzuq Az-Za'farani. Wa huwa madhhabu Abi Hanifa aidan, nayo pia ndiyo madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullah. Faqala Shaykh al-Islam, anasema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Qa'idati al-Jalila fi at-Tawassul wal-Wasila, ukurasa wa 125, anasema wa madhhabu al-a'immati al-arba'a, na madhehebu ya maimamu wanne, Malik wa Abi Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad. Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Malik na Al-Imam Abu Hanifa na Shafi'i na Ahmad wa ghairihim, na wasiokuwa wao, min a'immati al-Islam, katika maimamu na viongozi wa Uislam, anna ar-rajula, wamesema ya kwamba anna ar-rajula, ya kwamba mtu idha sallama ala an-nabi, pale anapomsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa arada an yad'u li nafsihi, na akataka kujiombea dua, fa innahu yastaqbilu al-qiblata, bal bas kwa hakika anatakikana aelekee qibla, asielekee kaburi. Wakhtalafu fi waqti as-salami alayhi, wakatofautiana katika wakati wa kumsalimia. Faqala ath-thalathatu, wakasema watatu hao, Malik wa Shafi'i wa Ahmad, wa yusallimu alayhi min tilqa'i wajhihi, aelekee kile chumba na amsalimie min tilqa'i wajhihi, upande wa uso wake. Wamesema hao al-Imam Malik wa Shafi wa Ahmad wakati wa kumsalimia kwamba mtu aelekee kile chumba chenye kaburi na amuelekee mtume katika upande wake wa uso alayhi salatu wassalam. Waqala Abu Hanifa, na amesema al-Imam Abu Hanifa, la yastaqbilu al-hujrata, asikielekee chumba waqta salam, wakati wa kumsalimia, kama la yastaqbiluha waqta ad-du'a, kama ambavyo hakielekei chumba hicho wakati wa kuomba dua, biittifaqihim, kwa makubaliano yao. Thumma fi madhhabihi qawlan, pamoja na kwamba amesema haya Abu Hanifa, lakini katika madhehebu yake kuna kauli mbili. Qila, imesemwa yastadbiru alhujrata, akielekea akipe mgongo kile chumba cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa kufanyaje? Kwa kumsalimia. Madhehebu ya Al-Hanafia wanapomsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chumba chake kile kipe mgongo. Waqila, na inasema kadhalika katika madhehebu, yaj'aluha an yasarih, bali kile chumba akijalie upande wake wa kushoto. Kwa maana wakikipa chumba upande wa kushoto watakuwa wameelekea qibla. Fahadha nizauhum fi waqti salam, huu ndio mzozo wao na ikhtilafu yao katika wakati wa kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma fi waqti dua, ama katika wakati wa kuomba dua, falam yatanazau, hawakuzozana mahanafi fi annahu, kwamba hakika mtu huyo inma yastaqbilu alqibla, anatakikana aelekee qibla, lal hujrata, siku kielekea chumba. Alisema rahimahullah, wa sababu al-ikhtilaf al-madhkur, na sababu iliyopelekea ikhtilafu iliyotajwa hapo, inma huwa min qibali anna al-hujrata al-mukarrama, ikhtilafu hiyo imetokamana na upande ule wa kusema kwamba kile chumba kitukufu, chumba cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujra mukarrama, lamma kanat kharijatan anil masjid, kilipokuwa nje ya msikiti, kabla ya kuingizwa kile chumba ndani ya msikiti katika utawala wa Al-Walid bin Abdul Malik bin Marwan. Wa kana as-sahabatu yusallimuna alayhi, walipokuwa masahaba wakimsalimia, lam yakun yumkinu ahadan an yastaqbila wajhahu, Halikuwa katika uwezekano wa yeyote an yastaqbila wajhahu sallallahu alayhi wasallam, kuelekea uso wake Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa kumsalimia, wayastadbira alqibla, alafu kibla wakakipa mgongo. Hilo halikuwa katika uwezekano. Anasema katika hashia, wa amma ma rawahu Ismail al-Qadhi, ama ile riwaya aliyopokea Ismail al-Qadhi katika fadl as-salati ala an-nabi alayhi salatu wassalam, عن ابن عمر, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, annahu kana yati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba alikuwa akimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayadau yadahu ala qabrihi, kisha anaweka mkono wake Ibn Umar juu ya kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayastadbiru alqibla, alafu qibla anakipa mgongo, thumma yusallimu alayhi, kisha anamsalimia. Fadhaifu munkar, ni hadithi dhaif munkar, kama bayantu fi at-ta'liq alayhi, kama nilivyobainisha katika taaliki yangu juu yake. Anasema wakana sahabatu yusallimuna alayhi lam yakun yumkinu ahadan an yastaqbila wajhahu, halikuwa likimwezesha yeyote wakati wa kumsalimia an yastaqbila wajhahu, kuelekea uso wake, wakati huo huo wayastadbira alqibla, alafu qibla akakipa mgongo. Hilo halikuwa likiyumkinika na kuwezekanika. Kama sara dhalika mumkinan ba'da dukhuliha, kama ambavyo imegeuka kuwa hilo lawezekana baada dukhuliha fil masjid, baada ya chumba hicho kwamba kimeingizwa msikitini, baada sahaba, na kimeingizwa msikitini baada ya kufariki kwa masahaba. Falmusallim minhum in istaqbala alqibla, hivyo yeyote miongoni mwao ambaye atataka kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, in istaqbala alqibla, kama atakielekea qibla, sarat alhujratu an yasarih, chumba kitageuka kuwa upande wake wa kushoto, kama ilivyo hali leo hii. Ukiwa unaelekea qibla, chumba cha Mtume kiko upande wa kushoto. Itokee kwamba unatoka kwa mlango wa kutokea wanaosalimia, basi chumba kitakuwa kiko kushoto, qibla kitakuwa upande wako wa kulia. Anasema rahimahullah, wa in istaqbalu alhujrata, na kama watakielekea chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat alqiblatu an yaminihim, qibla kitakuwa upande wao wa kulia, wa jihata algharbi min khalfihim, na upande wa magharibi utakuwa uko nyuma yao. Naam. Qala Shaykhul Islam, amesema Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi al-Jawab al-Bahir ukurasa 14, baada an dhakara hadha al-ma'na, baada ya kutaja maana hii anasemaje? Wa hinaidhin, na wakati huo, fa in kanu yastaqbilunahu, kama watakuwa wanamtazama, wayastadbiruna al-gharba, na mgongo wao wanauelekeza upande wa magharibi, faqaulu al-aktharina arjah, bas kauli ya wengi ina nguvu zaidi. Wa in kanu yastaqbiluna al-qiblata hinaidhin, na kama watakuwa wanakielekea qibla wakati huo, wayajaluna al-hujrata an yasarihim, wakakijalia chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa upande wao wa kushoto, faqaulu Abi Hanifata arja'u, bas kauli ya Abu Hanifa ina nguvu zaidi.